Kwa hakimu huyo, ile ilikuwa kesi ya mwisho aliyopata. Alinyang'anywa leseni ya usheria, akashushwa madaraka. Mwishowe alibahatika kupata ajira. Aliajiriwa kama mwalimu katika chuo kikuu cha kibinafsi cha mafunzo ya usheria mjini Taria. Shoka lilimwangukia hakimu alimwacha mlango. Huyo alinyang'anywa leseni yake ya uanasheria pia, akatimuliwa kutoka katika ofisi ya serikali. Hakusikika tena katika koti za nchi. Hakuonekana tena katika mji wa Taria. Hakuna aliyejua alikotokomea. Serikali haikuwa na lingine ila kuanza mpango wa kujenga upya nyumba zilizochomwa. Katika siku za hivi karibuni, Mangwasha alikuwa akimfikiria mumewe sana. Baada ya kwenda uhamishoni Japani, alirudia tena maisha ya ulevi. Mwishowe alifutwa kazi na mkewe hakujua aliko. Lakini lililomtia huzuni ni kwamba wanawe sasa walikuwa wamemsahau. Hawaulizi yuko wapi, sembuse kumtaja. Aidha, alianza kuzuazua kauli za siri kumhusu mumewe. Siku moja jioni, kama kawaida yake, alikuwa akimsaidia Sayore katika kazi zake za shule. Alifahamu mwanawe alitaka usaidizi wake hasa wakati huu alipokuwa akijitayarisha kufanya mtihani wa mwisho wa muhula. Alishtuka kumwona Mbungulu akimjia wimawima akisema, "Mangwasha, Mangwasha, siamini macho yangu. Mbona hivyo? Kumetokea nini?" Mangwasha aliuliza, akamshauri Sayore aende chumbani mwake ili aongee na Mbungulu. "Leo nimemwona mume wako Mrima. Nimemwona." Mbungulu alianza kusimulia, lakini Mangwasha akamtoa nje ya hema ili waongee kwa faraja. "Haya, nieleze mwenzangu, umemwona wapi?" Salilu alimwambia ukweli. "Ha!" Mrima alisalia ngofu. Kakonda hata akapuulizia mbuzi akaanguka. Kasalia kamba ya mbuzi mwenzangu. Mchafu kama fuko. Amelewa chakari. Hatazamiki. Umemwona wapi? Mangwasha aliuliza. Kapigwa na mguu. Dada wewe, umemwona akikokotwa na majani kama mbuzi na watoto wa mitaani? Nikasimama kuona kionja kile. Mwishowe alimtia ndani ya mkokoteni wakimpeleka mtaa wa Majaani. Majaani, mama yangu, Mrima amefika kiwango hicho? Maskini mume wangu, Mangwasha alisema kwa sauti. Papo hapo machozi yalianza kumtiririka. Aliketi chini akalia kama mtoto mdogo. Mbungulu alijaribu kumtuliza lakini Mangwasha hakuwa na fahamu tena ya kunyamaza. Mwishowe Mbungulu alimwacha alie. Kulia pia ni tiba kwa aliyekumbwa na msiba. Majaani si pahali pa kwenda, palisheheni maudhi na uchochezi wa kila aina. Tokea wazururaji na wauaji walitoa roho za watu bila sababu maalum. Mtaa huu uliitwa Majaani kwa sababu takataka zote za mji zilitupwa hapo. Marundo ya taka yalifanya namna ambavyo Watoto wengi waliishi kufungua riziki hapo. Kuna waliokota chupa za plastiki kwenda kuchuuza. Kuna waliobeba katika kuchakura taka ili kupata mikebe iliyotupwa. Kisha walichuuza mjini. Ukifika Majaani, kitu cha kwanza kinachokushtua ni harufu kali ya uvundo uliosambaa kila mahali.
Kila dakika magari yaliyosaga taka kutoka katika mitaa ya mji yaliyofika hapa kutupa taka. Mafahali waliochoka na maisha waliishi mahali hapa. Walisitiriwa na makombo ya vyakula kutoka katika jaa hili kuu. Walinyang'anyana makombo ya kuruka mahali hapa. Hata majimbo ya mitaani hayakusazwa. Ilimradi kila kiumbe dhaifu wa nyumba aliwasili hapa angalau apate chochote cha kutia tumboni. Mangwasha alijua sasa mumewe hana chochote isipokuwa uhai wake. Alinyamaa kwa muda, kisha akamwambia mwenziwe, "Nipeleke."